Bana, ndugu zangu, mmeona aka katabia kameanza kuonekana kama ni katabia ambako si kazuri, katabia kahovyo kwa Kylian Mbappe. Mwone anavyomnyang'anya Dani Carvajal hapa beji ya ukapteni. Hapa Carvajal alikuwa amepewa red card hapa, angalia anavyomnyang'anya haraka haraka beji ya ukapteni. Lakini pia imekuwa hivyo hivyo pia kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Kwenye mapumziko ya kimataifa aliyopita alimnyang'anya N'Golo Kante beji ya ukapteni. Kama unabisha, angalia tena hapa, anaiomba kabisa beji ya ukapteni kwamba wewe unayotoka nijie na beji yangu ya ukapteni. Umemwona Kylian Mbappe. Sasa imekuwa ni miongoni mwa tabia ambazo zinaonekana kama sio nzuri kwa Kylian Mbappe, anataka kuashumu madaraka ukifananisha na wachezaji wengine kama kina Lionel Messi ambao wanakataa wakati mwingine kitambaa cha unahodha, lakini Mbappe bwana, unaambiwa hata akiingia uwanjani dakika 5 anang'ang'ana na kitambaa chake cha unahodha, ili hali watu wengi wanaona bana, inabidi kuna wakati ya a play to fair kwa wachezaji ambao wananyang'anya vitambaa kama Dani Carvajal, lakini pia kama N'Golo Kante na vinginevyo, inaonekana kama sio heshima. Watu saizi wamemkatia jina jipya, wanamuita the dictator Kylian Mbappe. Sababu ni moja tu, jamaa anataka kuashumu madaraka kila anapokuwepo, sasa madaraka ya unahodha. Wewe hili unalionaje? Unahisi Mbappe yuko sahihi ama unahisi jina la dikteta lilopewa ni sahihi?